Uchawi wa anga unawaweka watu chini ya sheria. Uchawi wa anga la Maganzo unawaweka watu wa Maganzo chini ya sheria fulani, na hiyo sheria watu wataitumikia. Unakuta uchawi wa Maganzo, sheria yake inasema hapa Maganzo watu wote, wanaume wote wanatakiwa waoe wake wawili wawili. Kwa hiyo wanaume wa Maganzo wakikaa vibaya wote watajikuta wanaoa wanawake wawili, na wanawake wa Maganzo wakikaa vibaya wote watajikuta wameolewa na wanaume huyu na huyu, bi mdogo na bi mkubwa. Unakuta sheria ya wakuu wa anga la Maganzo inasema Yesu hawezi kuokoa. Kwa hiyo hata kama unaenda kanisani lazima utembee na aka anakufunga kwenye kiuno. Kwa unakuta mtu anakuja kanisani lakini anaiba. Anakuja kanisani lakini bado anaabudu miungu. Anakuja kanisani lakini bado anatumikia uchawi. Bado anaamini waganga wa kienyeji. Ni sheria ya uchawi wa anga la eneo husika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchawi wa anga ndio uchawi pekee wenye uwezo wa kuwafanya watu wakae chini ya sheria fulani. Naweza mkatamani kuwa na makanisa makubwa Maganzo, lakini kama uchawi wa anga umesema watu wa Maganzo wakae chini ya sheria fulani, hawata labda unasema watu wakiokoka tu hawawezi kuwa mabilionea. Kwa utajikuta wote mmeokoka, hamwezi kuwa mabilionea. Ili muwe mabilionea lazima mvunje ile sheria. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana amenituma kuvunja sheria zote za wakuu wa anga. Kila sheria iliyowekwa lazima ivunjike leo. Sheria yoyote walioisimamisha leo inaanguka. Haleluya. Sheria zao lazima zianguke katika jina la Yesu. Haleluya. Naendelea. Na hiyo sheria utaiona hapo Ezekiel 11 mstari wa 3b, ambapo B hiyo Ezekiel 11:3b anasema, nisome tatu yote: wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Ni sheria wameshaamua kwamba mji huu utakuwa sufuria na hao watu walioko humu ni mboga. Maanake kama wewe ni mboga, kuna watu wakisikia njaa wanakutumia wewe kama kitoweo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakuombea dua, sheria ya wachawi wa Maganzo isikukute. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, jinsi wakuu wa anga wanavyotenda kazi. Wachawi wa anga wanavyotenda kazi. Wachawi wana kawaida ya kualikwa ili walaani. Bwana Yesu asifiwe. Wanaalikwa ili walaani. Na hiyo utaona kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 40. Wanaalikwa. Wakuu wa anga wakishaona kwamba jinsi ya kuwashinda nyinyi imeshindikana, wataalikana wengine kutoka Bariadi, wataalikana wengine kutoka wapi wapi ili kuwalaani. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa mkuu wa mji, alikuwa mfalme anaitwa Balaki. Balaki alitamani kuwalaani Israeli, lakini hana uchawi wa kutosha kuwalaani hao. Ikabidi amtafute mtu aliyekuwa na uchawi mkubwa kuliko yeye. Alikuwa na uchawi mwingi kuliko wachawi wote wa Moabu. Kamuita mtu anaitwa Balaam.
ili huyu sasa aje awalaani Israeli. Anaalika. Na mimi nataka kuambia unaishi Maganzo, lakini kuna watu wamealika wachawi waje wakuroge. Kuna watu wamealika watu wengine ili waje wakufunge. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni uchawi wa anga, haujawahi shindwa. Umechukua tabia ya shetani kiasili, maana shetani tunapambana naye. Shetani hajawahi kata tamaa. Ndio maana leo tunampiga na kesho tukija tena safari ni ile ile. Shetani toka, toka. Haleluya. Leo shetani atasema nakufa, nakufa, tafikiri ndo tumemuua, kata. Tukifika kesho tena, toka shetani, toka shetani. Hajawahi kata tamaa. So wachawi wa eneo husika wakiona hawawezi, wanaalika wenye nguvu kutoka mahali pengine waje tu hilo hamwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wachawi wanaalikana ili kuhakikisha anga fulani limekaa, anga fulani limeanguka. Kuna watu wamealikana dada, ili wewe usiolewe. Kuna watu wamealikana mama, ili ndoa yako ivunjike. Kuna watu wamealikana ili maisha yako yawe ya chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Bwana anakwenda kuwaangusha. Hakuna laana itakayosimama juu ya maisha yako. Wakuu wa anga leo tunapambana nao. Nilikuwa na mpango wa kufundisha somo lingine, lakini Mungu kasema piga hili kwanza, manake analo neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alinichukua katika roho jana mida ya saa 4 tu, kanichukua akawa ananizungusha anga la Maganzo, nikazunguka anga la Maganzo. Bwana Yesu asifiwe. Nikazunguka anga la Maganzo, lakini nilikutana na upinzani mkubwa sana. Wakuu wa anga walikuwa wananizuia, hamna kuzunguka. Hivi wenyewe mnafahamu kwamba hata kupaa Mungu alituumbia sisi, sisi ndio tunatakiwa tupae, sio kama mnafahamu. Wachawi wameiba, wewe endelea na uokovu wako wa kishamba kishamba. Aliyeokoka sawa sawa anapaa, sema amina. Haleluya. Sio mchungaji anifundisha uchawi, sio uchawi, ushindwe, sio uchawi. Aliyeokoka anachukuliwa katika roho. Ezekiel anasema nikachukuliwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo wa kupaa in spirit. Katika roho unatoka, mwili unauacha hapo, wewe unatembea. Sema amina. Halo. Sasa jana nikatoka, nikasema ngoja nione Maganzo. Hey. Wakuu wa anga la Maganzo hawa. Nani huyu mgeni kwenye anga letu? Katoka wapi? Nikavuka fensi moja ndefu sana. Nilikuwa namwambia bwana mchungaji, kuna fensi moja nimeiona ilikuwa kubwa kweli, kutoka hapa mpaka labda barabarani kule. Nikaona nimevuka. Alafu baadaye nikarudi nikaona tena nipo pale pale penye nilianzia kupaa. Nikatoka tena nikaruka ili nipae. Nilipoanza kupaa nikaona kuna mto mmoja, mfano wa mto fulani huko kule kwetu Mbeya. Nikauona huo mto, halafu nikijaribu kupaa nikawa naona kama kuna ukuta hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ukuta hapo juu, huwezi vuka sasa. Na ule mto ukawa kama naufuata. Nikachukuliwa nikaenda na ule mto nikiwa hewani, nikaufuata. Nikaenda sehemu kulikuwa na mto na mti mkubwa sana. Pembezoni tu mwa ule mto kulikuwa na mti mkubwa sana. Ule mti nikaona nimeingizwa, na nilipoingizwa mule, lengo lao ilikuwa waniinamishe nisujudu, maanake ile ni madhabahu, niiname pale nisujudu.
Lakini sasa na mimi sasa najiuliza, huyu Bwana Yesu yuko wapi? Nataka nione kuna nini. Nafumbua jicho hivi, nikifumbua jicho nagundua niko kitandani, nakuwa kama natoka kwenye maono. Nafumba tena ili nisitoke kwenye maono. Amina. Si unaona raha? Yaani mambo ya Mungu mazuri sana. Ukifumbua jicho ili uone kwa macho ya kawaida, kuna watu. Kwa hiyo ili uingie uone, inabidi ufumbe macho uone na macho yale ya ndani ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikabidi nifumbe tena. Sasa nilipofumba nikaona lidude, sijui lijitu, na sijui hata kuelezea. Nilikuwa nimekaa hapo ninapumua nafanya, halafu nikawa nasikia kigelegele. Nikasema ndio Maganzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesikia kile kigelegele, bahati nzuri nikifumbua jicho nakuwa kama natoka kwenye maono. Na sio kwamba ilikuwa usiku sana. Ilikuwa saa 4 ya usiku. Kwa hiyo ikabidi sasa nitoke kwenye maono. Nikawa nimekaa naongea na baba mchungaji. Naambia Bwana alikuwa ananionyesha watu usiku. Na kama hatujawaangusha hao wakuu wa anga hatuwezi kwenda. Hao ndio wanasababisha tunapiga kelele. Mimi pale kanisani kwangu baba mchungaji shahidi. Tumekuwa na kanisa ambalo lina muda mfupi, lakini siku moja Mungu alinionyesha nimetoka kama nilivyotoka hapa. Nimetoka nimeingia kwenye lile anga la mtaa wetu, nikawa nazunguka. Nikafika kwenye nyumba moja, nilizunguka nyumba zote, ila kuna nyumba moja nilishindwa kupita peke yangu. Yaani lile anga nilishindwa kupita pale peke yangu. Vile wachawi mnaonaga wanapaa, si mnasikiaga kwamba wachawi wanapaa? Ile ni Mungu anataka sisi ndio tuwe tunapaa kwa taarifa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka vizuri una uwezo wa kutoka Shinyanga na ukaenda Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kutoka Mbeya na ukaja Shinyanga. Bwana Yesu asifiwe. Na sio uchawi, umejaa roho. Sasa nikatoka nikatembea kwenye anga la pale kwetu panaitwa Jakaranda. Nikatembea nyumba zote, nyumba hii sikuweza kupita. Sasa moyoni mwangu niliumia sana kule kwenye maono, nikaa nasema wewe, ina maana Mungu ameweka wapi? Siwezi kuvuka hapa. Nikifika pale nafunga siendi. Nikaamka asubuhi, nakumbuka nilimpigia baba mchungaji hapa, nikaa namwambia rafiki yangu, yani leo nimekuja kanisani. Nimetembea lakini kuna nyumba moja nilishindwa kupita. Tukaomba, tukaomba, tukaliacha, tukakaa kama mwaka ukapita. Juzi juzi amekuja kijana kutoka kwenye ile ile nyumba, ananiambia mchungaji, samahani, kuna kitu nataka kushare na wewe. Unajua Jakaranda kuna wachawi sana, kuna wakuu wa anga watatu, lakini mkubwa kuliko wote yuko nyumbani na kwao ndio nilishindwa kupita. Na sijamuita, sijamuuliza, amekuja mwenyewe kwa miguu yake. Mkubwa kuliko wote yuko nyumbani na juu ya nyumba yao wewe usiwezi. Nikamwambia ndio. Akawa anabaki anashangaa, nimejuaje? Kwa sababu Mungu alishaniambia mapema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ile Mungu alinionyesha pale, tukaingia mwezi mzima, kwa sababu mkuu wa anga ndio level ya juu ya uchawi wa mtaa kuliko level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaingia maombi ya mwezi mzima, halafu ni kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 9 usiku, huku tumefunga. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi mzima tunaomba maombi ambayo ni ya kupigana na mkuu wa anga. Tumepigana na mkuu wa anga, tumepigana na mkuu wa anga, mwisho tukamshinda. Tulipomshinda, kanisa lilifunguka, ambapo hata mimi sielewi mpaka leo. Kulitokea uamsho ambao sijawahi kuona. Wakati swala la kuanzisha hata kwaya ile lilikuwa ni mtihani, kwamba kwaya sasa watu wapo ila kuimba na wanaweza na wanaweza. Tufanye hiki, wanaweza ila hawafanyi. Tununue kitu fulani, wanaweza ila hawafanyi. Baada ya kumwangusha mkuu wa anga, wanangu wamefunguka. Wanawaambia hapa juzi, wamesema wanataka wafunguke kwaya. Halafu wamefunguka baada ya kumwangusha mkuu wa anga.
Chochote ambacho mnakitaka ili kitokee, lazima mumwangushe mkuu wa anga. Makanisa ya Maganzo ni makubwa, ni makubwa, lakini ili yasimame lazima muangushe wakuu wa anga. Sikiliza nikwambie, ili kanisa lifanikiwe lazima uchawi wa Maganzo ukae chini, halafu kanisa ikae. Ila kama kanisa la Maganzo litakaa chini ya uchawi wa Maganzo, uchawi wa Maganzo ukawa juu ya kanisa, mtaomba sana, lakini kufanikiwa ni bado. Mtafanya ibada sana, lakini kufanikiwa ni kazi. Kwa hili mfanikiwe, ni lazima muhakikishe uchawi wa Maganzo uko chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi mengine watu wanaomba hata hayana kazi. Sema amina hata kama hutaki. Mtu anaomba lakini hayana majibu. Unang'ang'ania mfungo wa masaa 12.